Mambo vipi mdau wa Bongo Shaz TV, karibu tena kwenye Bongo Shaz Sports, na hii time tuko na story kuhusiana na Hashim Ibwe. Hashim Ibwe amefunguka kikamilifu zaidi kuhusiana na taarifa ambayo imeteka headline kwenye mitandao kibao ya kijamii kuhusiana na klabu ya Azam ikiwa inamhitaji mchezaji kutoka katika klabu ya Young Africans. So ameweza kufunguka kutokana na hizo tetesi ambazo zilikuwa zinaendelea kusumbua vichwa vya mashabiki wengi kule mitandaoni kuhusiana na kwamba ikiwa inasemekana kwamba Azam wameweza kuweka milioni 400 mezani kama ofa ya kumhitaji mchezaji huyo kutoka katika klabu ya Young Africans. So kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unabonyeza subscribe button chini ya video hii hapa, alafu utabonyeza alama ya kengele. Hii itakufanya wewe uendelee kupata taarifa ya video zetu kila tunapokuwekea. Hivyo basi Hashim Ibwe baada ya kuipata story hii hapo, akiwa anafanya mazungumzo machache na baadhi ya waandishi wa habari wa kimichezo, ameweza kufunguka kwa undani zaidi kwamba ni kweli wanamhitaji mchezaji kutoka katika klabu ya Young African na wameshatoa ofa kwa klabu hiyo, na hivyo wanasubiri majibu kutoka katika klabu ya Young African kama watapendekeza au watakubali ombi lao waweze kukabidhiwa mchezaji huyo. So ni mchezaji gani ambao wao wamemwekea ofa kutoka kwenye klabu ya Young African? Basi ameweza kuweka wazi kwamba wao wamemwekea ofa Clement Mzize, kwa sababu Clement Mzize ni mchezaji mzuri sana, anacheza vizuri na ni mchezaji mwenye umri mdogo ambaye yuko kwenye strategy nzuri sana ambayo wao wamefurahishwa nayo, na hivyo wanaona kwamba ana uwezo wa kwenda kuwasaidia kwa juhudi kubwa sana katika kuipatia ushindi klabu ya Azam. Na hivyo ameweza kusema kwamba kwenye dabi ambayo itakwenda kupigwa siku ya kesho kutwa Jumamosi tarehe 20 atakuwepo pale, na si kwa ajili ya kuwepo katika upande wowote. No, hatojumuika katika upande wowote, bali wanakwenda kumwangalia mchezaji wao Clement Mzize ambaye wao wanamtazama kuwa ni mchezaji wa Azam kwa baadaye, kama Yanga au klabu ya Yanga itaweza kukubali ofa hiyo kutoka kwa Azam. So endelea kuwa karibu na Bongo Shaz TV, tutaendelea kukujuza kila kile ambacho kinatokea ama kinapatikana kwenye upande wa michezo. Langu jina unaniita George Faro G Ryan, the Super Voice Killer. I'm out.